International petition.
Naibu wa Rais William Ruto alikuwa mwenyeji wa zaidi ya viongozi 16,000 nyumbani kwake huko Sugoi, waliomtembelea wakiwemo mawaziri, magavana, wabunge, wawakilishi wa kaunti na washikadau mbalimbali kwa kikao cha kupiga darubini masuala ya eneo la Rift Valley. Hata hivyo, lililopewa kipaumbele ni ngoma ya kuvivunja vyama tanzu vya muungano wa Jubilee vikiwemo TNA na URP na kubuniwa kwa chama kimoja cha Jubilee ambacho Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Ruto watatumia kama dau lao kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2017. Kulingana na mikakati iliyoafikiwa na kuidhinishwa juma lililopita katika ikulu ya Nairobi, chama cha Jubilee kitazinduliwa mwezi Machi mwakani.
Lazima tukubaliane ya kwamba siasa ya mgawanyiko, siasa ya chuki, ya ukabila, ya watu kupangana sehemu na sehemu ni siasa ambayo inapeleka Kenya nyuma.
Wazo la kuvunjiliwa mbali kwa vyama tanzu vya muungano wa Jubilee limepata upinzani kutoka kwa baadhi ya viongozi, huku wakidai washikadau hawakuhusishwa kikamilifu. Gavana Isaac Ruto wa Bomet na vinara wa chama cha KANU Gideon Moi na Nick Salat hawakuhudhuria kikao cha leo na wamo kwenye mstari wa mbele kupinga agizo la kuvunjiliwa mbali kwa vyama vya KANU na URP.
Hizi vyama vyote tutaviunganisha iwe chama moja ya Jubilee ya kuunganisha Wakenya na kupeleka taifa letu mbele kwa namna ambayo itajumuisha na kuunganisha Wakenya wote.
Sasa mimi nimeambia ndugu zangu ambao wanakimbia left, right and center wanatafuta kitu, Q, jipange vizuri 2032 uanze safari hiyo. Lakini safari ya saa hii vile tulikaa nyuma ya Moi, tutakaa nyuma ya Deputy President mpaka hiyo safari tutakapomaliza.
Mkutano wa leo ulikuwa wa kupanga mikakati ya siasa za mwaka 2017, huku Ruto akijaribu kuimarisha ngome yake ya kisiasa licha ya tetesi zilizoibuliwa na wapinzani wake katika eneo la Rift Valley kuhusiana na ugavi wa nyadhifa serikalini. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.